Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amechora ramani mpya ya kuliteka zaidi eneo la Kipalestina, hasa katika eneo la Ukingo wa Magharibi, huku Umoja wa Mataifa ukikosa meno ya kung'ata juu ya tamko la waziri mkuu huyo Benjamin Netanyahu, tamko ambalo pia limeidhinishwa na bunge. Katika hatua muhimu lakini sio ya lazima, bunge la Israel limeidhinisha kwa wingi tamko la kutaka kuongezwa mara moja mamlaka ya Israel juu ya makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na bonde la Yordani. Hoja hiyo iliyopitishwa kwa kura 71 dhidi ya 13 iliungwa mkono na mirengo ya mrengo wa kulia na yenye mrengo wa kati, ikiwa ni pamoja na chama cha Likud, chama cha Uzayuni, Otzma Yehudit na Israel Beiteinu, miongoni mwa vyama ambavyo ni vya mrengo wa kati na mrengo wa kulia vimepitisha azimio hilo. Nakala hiyo imetangazwa kwamba shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 la Hamas linalojulikana katika mazungumzo ya kisiasa ya Israel kama mauaji ya Tora ya Simchat inathibitisha kwamba kuundwa kwa taifa la Palestina kunaleta hatari kubwa kwa kuwepo kwa Israel. Bunge la Senate linatangaza kwamba Israel ina haki ya asili ya kihistoria na ya kisheria kwa sehemu zote za ardhi ya Israel. Azimio hilo la bunge la Senate limesema. Senate aidha inaitaka serikali ya Israel kuchukua hatua bila kukawia kutumia mamlaka juu ya maeneo yote ya makazi ya Wayahudi huko Yudea, Samaria na bonde la Yordani. Hii siyo ishara hata kidogo, ingawa imetambulishwa kama ishara. Wataalamu wa Palestina wanaona kura hiyo kama kuweka msingi wa ukiritimba wa uwepo wa kudumu wa Israel na utawala katika Ukingo wa Magharibi, kitovu cha taifa la Palestina la siku zijazo kama inavyotarajiwa na makubaliano ya kimataifa. Wachambuzi wa mambo wanaeleza athari za hatua ya bunge la Senate kuwa itakuwa kubwa sana. Wachambuzi wanasema hii sio ishara njema hata kidogo. Wanasema inamaanisha kuwa makazi haya sasa yanachukuliwa kama miji ya Israel, hawajashughulikiwa tena chini ya sheria za kijeshi. Hii ni miundombinu ya kisheria ya urasimu ya ujumuishaji. Wanasema wachambuzi zaidi kwa wizara za Israel sio za kijeshi sasa zitasimamia afya, ustawi, mipango na miundombinu katika maeneo haya. Sio nadharia, ni kuhusu tingatinga, bajeti na upanuzi. Kupitia wachambuzi wengine katika eneo hilo la Mashariki ya Kati wanaeleza kusema kwamba kuelezea kura kama ishara ni ujinga na hatari. Katika siasa za Israel, ishara mara nyingi huwa ni kitangulizi ya kunyakua ukweli. Ingawa hoja ya bunge la Senate haina mamlaka ya kisheria, inaweka makubaliano katika sheria na upinzani kupanua mradi wa ukoloni wa walowezi wa Israel kwa uhalali mpya wa kisiasa wa ndani. Hili linafanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ndiye mshawishi mkubwa wa kutaka kuteka maeneo ya Wapalestina katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Taarifa zinaeleza kwamba wajumbe wa Senate tayari wanashinikiza sheria kuchukua nafasi ya neno linalotambulika kimataifa Ukingo wa Magharibi na neno la kibibilia Yudea na Samaria, ikisisitiza zaidi simulizi la taifa katika sheria za Israel. Eneo la Ukingo wa Magharibi kumbe zamani lilitambuliwa kuwa ndio Yudea na Samaria kulingana na vitabu vya watu wa Israel ambao wanatambua eneo hilo kuwa ni miongoni mwa maeneo yao tangu historia ya kale. Lakini kutokana na ramani ya mwaka 1948 ililitambua eneo la Ukingo wa Magharibi kama moja ya maeneo ya upande wa Palestina, maeneo ya Waarabu. Lakini maeneo hayo yamevamiwa kwa kiwango kikubwa na kuchukuliwa na Israel, ikijinadi sasa kwamba inapaswa kujenga miundombinu imara kwa ajili ya kuwahakikishia wakazi wa Kizayuni kuishi katika maeneo hayo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ulimwengu hauna meno. Ulimwengu unatazama ukatili huu unaofanywa na Israel, na ulimwengu umetazama si kwa leo wala jana, ni kwa miaka mingi. Na kwa baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba nguvu hii Israel inaipata kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Shughuli za kisiasa za kuhifadhi muungano wa Netanyahu, wachambuzi wengi wanaona kwamba kura sio tu kama ni ya kiitikadi, lakini pia ni ujanja wa kisiasa wa kulinda muungano dhaifu wa uongozi wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Ni wazi kabisa haya yalikuwa mabadilishano ya kisiasa, lakini pia ni wazi Huu ni mpango ambao ulipangwa na Israel pamoja na Marekani, na ni katika kile ambacho kilitajwa lazima maeneo mengi ya Palestina yawe sehemu ya utawala wa Israel, na hata eneo la ukanda wa Gaza mpango ndio huo huo. Kundi la wanamgambo lililopigana kwa miaka 40 sasa wanatakiwa wajisalimishe. Inadaiwa kwamba Israel inawataka wapiganaji wa Hamas kujisalimisha, na kutokana na kwamba wamekataa hata katika mapatano na Hamas yaliyoendelea huko Doha nchini Qatar, Israel iliamua kujiondoa katika mazungumzo hayo ikishirikiana na Marekani, lakini mpango wao ni ule ule, kuona kwamba Israel iwe na mamlaka. Na hata moja kati ya makubaliano ambayo Wapalestina hasa kundi la Hamas iliandika katika barua yake ya upatanishi ni kwamba ilihitaji kuona Israel inaondoa wanajeshi wake katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na eneo la ukingo wa Magharibi, kadhalika na kusitisha vita ndani ya siku 60 hadi usitishaji wa muda mrefu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua yanayojiri duniani.